Naitwa Kassim Gogo maarufu Brenya Boy. Nampongeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu kwa kazi ambayo anaifanya nzuri, ambayo tumeiona matunda yake, wapanga vizuri wa machinga. Mheshimiwa Rais, chonde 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 na kuomba na kusihi sana Mheshimiwa Rais, na kuomba, huyu Josephat Msukuma ni mtu mmoja hatari sana, wewe na serikali yako. Hakutakii mema wewe wala na serikali yako. Asije akazunguka mlango wa nyuma akazungumza kupitia wamachinga kwamba labda anatakia mema. Hakutaki wewe wala na serikali yako yote haitaki, na ndiyo maana anapitia kwa wateule wako. Anachokifanya yeye Msukuma ni kutengeneza serikali anayoitaka yeye ya 2025. Ana watu wake, ana kundi lake against wewe Mama Samia Suluhu. Chonde chonde. Huyu ni mtu hatari, mimi namfahamu vizuri sana. Nilikuwa naye kwenye kundi la Lowassa, aliyoyafanya kule nitafuteni niwaeleze. Tulimsubiri sina ndege, uwanja ulisimama kumsubiri yeye Arusha pale. Mfalme ameingia, tukampa heshima zote. Si mtu mwema kwako wala na serikali yako, na ndio maana anawachimba wateule wako wote hawataki. Namsihi sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, uvumilivu wake aendelee na huo, asimjibu. Dar es Salaam ni ngome ambayo anatakiwa mtu anayejua makala, anaijua. Kikwazo kwao kwa 2025 hawa wana watu wao wamewapanga, na mkibisha tuombe uhai, mtaona watajitokeza. Wanaingia kwa njia ya chanjo, wanaingia kwa njia ya kanisa. Huyu sio raia. Kama anabisha enda akatuonyeshe kaburi la baba yake kule, lakini data zote sisi tunazo, sio raia. Kuna mtu anaitwa Msukuma, jina lake Msukuma. Msukuma ni kabila, lakini anatumia jina la mama yake. Hamshangai wa Tanzania. Hana nia njema, anatumia ngazi ya wamachinga atengeneze mazingira yake anayoyataka tu. Ya 2025 wana rais wao, wana mtu wao, wameshajipanga naye ambaye sisi tunamjua, na vikao vyao tunavijua, tunavijua vyote, tunavifuatilia kwa makini kweli kweli, hatulali ng'o.